Hali ngumu sana sasa hivi.
Yaani sio poa kabisa. Vita tunaruka nayo.
Yaani
Nani anayeweza vita hapo kati yenu? Anayeweza vita nani hapa? Nani kakaa hapa anawaza vita? Nani? Nani anaweza vita? Kuna mtu anaweza vita hapa? Wenda wazimu, mmeshiba ugali kwenu na maharage, mnakuja eti vita vita naruka nayo, mnaruka na vita nani? Nani nimpe bastola sasa hivi hapa ikoki? Nani nimpe bastola ikoki? Kuna mtu yote anaweza kushika bastola hapa? Wenda wazimu nyinyi. Mnafanya kazi gani?
Si hatuna kazi hapa.
Kwa hiyo hamna kazi, mmekaa kijiweni kwenye mijumba mnawaza vita, si ndio?
tumaliza shule.
Nani anaweza hapa kupigana? Wenda wazimu nyie. Mnatakiwa muongee na watu, watu wawape connection. Msikae kuongea vitu vya kipumbavu. Nyie mnajua sisi vitani tunafanya nini? Au nyinyi mnahisi labda siku ile tuenda kucheza mziki? Vita ngumu, tuulizeni sisi, vita ngumu. Wenda wazimu. Na mnaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila uwezo ukapata kitu bila kitu. Mkono mtupu ulambwi mbwa nyinyi. Lazima mtoe ganji. Mimi ni wa connect. Wewe 300,000, huyu 300,000. Na waunganisha na hiyo kampuni ya Amo Foundation, mnasafiri mnaenda nje. Nani anamjua Amina Gudi? Ndio mkurugenzi wa Amo Foundation. Huyo mwanamama kwanza ni mkarimu. Anaipenda Dar es Salaam. Ana matamanio ya kusaidia wote ambao hawajiwezi.
Samanini jamani. Ah, habari zenu?
Ah, salamu.
Swali.
Salama.
Karibu.
Vipi?
Habari yako?
Vipi? Vipi? Wewe Mtanzania? Wewe Mtanzania? Sio Mkomoro? Safi. Hao vijana wanatakiwa hajatikisika. Safi, ili ndio taifa la leo. Sasa wewe
Eh.
Hebu samahani kidogo.
300,000.
Samahani jamani. Vijana.
Wewe una kazi gani?
Hebu naomba niwaombe samahani.
Wewe una kazi gani?
Hebu naomba unisikilize kidogo. Wewe mzee, nisikilize kidogo, afu tuheshimiane.
Kwa wewe umesema sisi tukishalipia tu hiyo shilingi ngapi?
300,000 na ula 300,000.
Vijana, hebu tafadhali naomba mnisikilize. Mimi nilikuwa tunaenda zangu huku na safari zangu, lakini kuna jina ambalo nimelisikia linatajwa na ni mtu ambaye mimi namfahamu.
Nani? Nani unamfahamu? Unamfahamu nani? Unamfahamu nani?
Huyu amewaeleza nini kuhusu Amina Gudi?
Anasema
Ni taasisi ambayo inaweza kusaidia vijana kutoa hapa Tanzania kwenda kwenye nchi mbalimbali.
Ulaya.
Lakini unatakiwa uchangie 300,000 kwa kila mmoja.
Kila mmoja.
Wewe unamfahamuje Amina Gudi?
Amina Gudi. Nani asiyemjua? Amina Gudi, Dar es Salaam hii, nani asiyemjua? Ni mama mchapakazi, ni mama mwenye moyo wa ukarimu, ni mama mwenye moyo wa utoaji. Ana kampuni yake inaitwa Amo Foundation, kampuni ya kusafirisha watu Ulaya.
Hebu naombeni mnisikilize. Samanini kwa kuingilia maongezi yenu.
Hiyo.
Wewe. Mimi sijamalizana na wewe. Mimi nitarudi kwa kuwa mko maeneo haya, nadhani tutakuja kwa ajili ya survey na vitu vingine ili kuweza kuwasaidia.
Mimi nilichokuwa
Basi shukrani basi.
Twende utamweleza. Si Amina Gudi laini yako?
ndio maana nilikuwa nasema.
Si laini yako eh. Sasa usitake nitumie nguvu basi eti.
Aya.